Mzee analia ambapo anaomboleza mtoto wake ndiye alikufa, na mzee analia akisema walienda na Swale na sanduku, eh? Wanachanga pesa. Wakati walikuja kushuhudia picha wakasema haya ni kijana mkubwa, wakasema mzee, wacha tuende na wewe mahali fulani. Wakaita mzee, wakamsainisha kitabu fulani, wakamwambia tunapeleka mahali hii kitabu utapata pesa, ambapo sisi tuko sure Bunge la Mwananchi na hizo clips hazijatoka hata ziwache huyu mzee bure.
Ambapo ilivuna alipewa. Kwa majina ni Ruth Shatimba, Chair Lady Bunge la Mwananchi. Mimi niko hapa na huzuni mwingi sana kwa rais wetu Bwana Lawrence Oyugi. Nakumbuka vizuri sana huyu mzee Waiyaki ambaye tuko hapa naye alikuja kwa bunge akiwa na msiba wa mtoto wake alikuwa ameaga. Nakumbuka sana rais mwenyewe alijitolea na akasema ya kwamba atashughulika na mwili ikiwa mochari hadi mwili ifike nyumbani ili kijana ya huyu mzee apumzike. Cha kushangaza nashindwa na hata kuelewa ni ya kwamba huyu mzee walipiga picha kila kitu, na huyu mzee kuna pesa ilitolewa na haikufikia mwenye amefiwa ambaye ni baba ya kijana marehemu. Ninakuomba Bwana Lawrence Oyugi, popote ulipo, tulikuchagua na upendo, lakini yale ambayo unatufanyia ni kinyume sana, inahuzunisha na inauma. Wewe ni mzazi, jiulize kabisa kama ni wewe unaweza kufanyiwa tendo kama hilo, unaweza fikiria aje? Na kuomba kwa unyenyekevu, tafadhali shughulika na huyu mzee apate haki yake. Ni hayo tu.
Mimi ni mzee wa bunge wa wananchi. Mtoto mimi naitwa Elikana Waiyaki Muthoni. Mimi ni mkaaji wa Nairobi. Mimi ni Savara. Sasa Oyugi nilikuja kuomba usaidizi kama memba wa bunge wa wananchi, ndio nichangie na wananchi wa bunge, wanichangie pesa wanizusie kwa hii mazishi. Oyugi Saidi alisimama na nimpatie makaratasi ya mtoto na mpaka namba yangu ya simu, akasema atasurika na hiyo mazishi atatoa kiwango cha giridhati wakiwa na huyu Swale ndio wa movement, lakini walipata mchango. Oyugi alipata mchango, walienda huko kutembeza mpaka kasanduku ya mtoto kalikuwa kadogo, ndio waliniambia. Alafu wakatumana Oyugi wakaongea na Swale, Sonko akatumana nitafutwa, walisema nasaa vinyilika sana, lakini nilikuwa baada ya mochari kwa sababu nilikuwa nangojea msaada ya Oyugi na Swale. Swale akatumana, akatuma huyu spika wake wakiwa na Bogo, nikatafutwa, gari ikakwama huko Thika, nikasukia gara, ilikuwa usiku, nikakuja kuongea, nikauliza kama wanasaona huyu bunge wa wananchi, huyu Prezo huyo Oyugi, nikaambiwa, nikasikia huyu mtu wake, huyu spika ananitafuta, Swale anasaa tumwa na Sonko. Walipewa pesa na hakuna kitu wanasaa nipatia. Sasa nilimaliza mazishi lakini niko na deni. Ndio namuuliza kwa sababu anasaa sema pesa sikukuwa zangu, na tulibakia na madeni ya kukopa. Unajua mazishi ikiisha kuna kuwaga na madeni, na anasaongea sana vibaya sana, hata watu wa media walisikia huyu mama wetu wa county na huyu mwingine anasema pesa kwani zilikuwa zangu wakiwa na Swale. Kwa hivyo naomba wachukuliwe hatua na hii bunge ya wananchi ikuwa na kiongozi mwingine kama huyu Mama Raila ndio atatusaidia, ndio atabaki mahitaji yetu, kwa sababu hata baba alikuwa anatusaidia sana maneno ya wanyonge. Na niko na makesi nyingi sana inakatalia kwa DCI, hata nafanyango hivyo ni wakubwa wa DCI, hata iko siku nilipelekwa Mathare. Kwa hivyo naomba nisaidie Hiyo mambo isiko sana, isiko sana, ni wananchi. Mi namba zangu ni 07 48 78 54 59, na Mungu atamsaidia. Hata wale watasikia huruma wanichangie tu kitu kidogo ndio niweze kulipa madeni. Mnajua maneno ya safara, mimi sikuagi na wazazi, mama yangu alichomea town tukiwa wadogo, tukafukuzwa na maandiko yangu. Kwa hivyo mimi ni mtu wa kufanya vibarua, hata saa hii sina pahali naweza kaa, hata sina namna, lakini nangojea Mungu. Sasa hawa wanini wa media na hawa wamama wakasema nisaidie ndio niongee na wananchi, kwa sababu hata hao wanasakasirika sana. Asanteni.
Kwa majina najulikana kama Evelyn Minayo, nikiwa mwanabunge la mwananchi hapa kwetu Jeevanjee. Yes, nilikuwa nawania kiti ya women rep but haikunifikia, na kwa sababu yetu ya Kenya tunajua uchaguzi inaendanga hivyo, na ukikubali ushakubali. Nilikubali, nilishindwa, lakini imefika mahali kama wewe ni leader, always wewe ni leader, na kama unaweza ania uongozi na uongozi hauko ndani mwako, hiyo uongozi aki utaongoza na shida. Kwa sababu gani niseme hivyo? Huyu mzee alikuja hapa kwetu na akakuja kwa bunge na akatoa ishu yake, ako na mtoto, mtoto amefariki, anaitwa Sonkore. Alitoa Swale, alisema atasaidia huyu mzee, ampe details zote, waende kwa Sonko, Sonko ampatie gari, wapeleke kijana yake nyumbani. Tukashukuru, tukashangilia, tukasema tumesaidika. Baadaye imekuja kwetu ni kama aibu, ni kama hatuna kiongozi. Bunge la wananchi tulichagua viongozi ambapo viongozi hawako sahihi. Mzee tumempata uwanjani, mzee analia, mzee anaomboleza. Tulikuwa tunafikiria amepoteza mtoto mwingine, hajapoteza. Kwa sababu gani? Kiongozi wetu Oyugi, penye uko, kama wewe ni kiongozi, toka penye uko. Hatukukuchagua uende utengeneze bunge Siaya, uende utengeneze bunge Migori, uende utengeneze bunge Kisumu. No, tulikuchagua uongoze bunge la mwananchi hapa Nairobi. Ni kama haukuwa umeteuliwa na Mungu, wewe sio kiongozi. Maneno kama hii inatuletea aibu. Headquarter ya Nairobi, bunge la mwananchi, mama ya bunge ya wananchi all over the Kenya, unatuaipisha, unatuaipisha. Na sisi wamama, ama mimi kama Evelyn, mimi ni kiongozi, nitaongoza kutoka na nyuma. Haki ya huyu mzee ipatikane, haki ya huyu mzee ipatikane. Ulikataza Sonko Swale asikuja na Sonko, wewe mwenyewe ukaahidi na tukashangilia tukapiga mikono, utampatia 30,000. Vile tumepata mzee analia kwa kiwanja, tuna aibu, tuna aibu. Bunge inaanguka kwa mikono yetu, kwa macho yetu tukiangalia, bunge inaanguka, na wewe Oyugi uko kwa maofisi unatafutia wanabunge pesa. Wamepiga simu, nimeongea na wewe, umenijibu rafu, umeniuliza tu vizuri, bunge lina pesa. Wakati wewe ulichaguliwa, ulijua bunge halina mshahara. Sijui kama ulijua bunge kuna mshahara. Bunge hapa kuchaguliwa, wewe ni leader, sio leader wa pesa. Na wacha nikuambie Oyugi, ukikuja hapa kuna masafara wanaona wewe ni pesa, kwa sababu uliwaonyesha pesa. Sisi wenye tulianguka tunakuja, hatujakufa roho. Lakini wacha nikuambie, uongozi unaanza na kwako nyumbani. Ikiwa kwako hapa Jeevanjee uongozi umekushinda, utaongozaje bunge la Migori? Utaongozaje bunge la Mombasa? Utaongozaje bunge la Busia? Wacha kutudanganya wewe ni president. Wacha kukulia jina la vijana wa Jeevanjee. Wacha kukulia majina ya vijana wa Jeevanjee. Ukiingia kwa kila ofisi, wewe uko na certificate, ulichaguliwa bunge la wananchi.
Wacha nikuambie, wale vijana ulitoa South B wakakuja kukuchagua hapa, waambie wakuonyeshe directions how leadership is trending. Wacha nikwambie Oyugi, kana watu wazima kama sisi tukuonyeshe vile uongozi unaenda. Wacha kukimbia kimbia na magari huku. Yes, Mungu amekujalia uko na magari, unaweza kutembea Kenya hii na kuunda bunge bila kufanya follow-ups. Tuko na matanga kwa hii bunge mara mbili, sijui kama wewe unajua hii ya huyo mzee na yenye imeenda leo. Tumekutafuta hatujakupata, tumeng'ang'ana, huyo msichana ameteremka nyumbani. Najipanga kama leader, nitafuata huyo msichana nyumbani, na ni mbali, hujanipatia fare yako, nitaenda na fare yangu. I am a leader kwa sababu ya bunge la mwananchi. Hakuna bunge mtu atakufa bunge ama atagonjeka bunge, tukae kwa bunge tunasema sisi ni leaders. No way. Ulikuwa unataka uongoze kondoo ama watu? Vijana wanalia na wewe, wazee wanalia na wewe, wamama wanalia na wewe. Ni nini mbaya na wewe? Tafuta ushauri. President, tafuta ushauri, tafuta ushauri. Hata hujaita wale wenye walikuwa kwa debe na wewe, mkaelezana, ukakalisha chini, yes jamaa, mimi nimechukua, tukukubalie, hata tukuachie mkono. Unaruka tu kiguu na njia, kiguu na njia, wewe ni president. Wacha nikwambie, utaongoza na shida, utaongoza na balaa. Hawa vijana walikutafuta, walikuchagua hawa. Hawa vijana walikuchagua hawa, watakuvua nguo, watakuvua nguo. The last but not least, bunge la mwananchi tunapewangwa nafasi 5 za polisi, tunataka tujue zilienda wapi. Kama si 5, tunapewa nafasi 3, zilienda wapi? Umetafutia vijana wangapi kwa hizi miezi 2 3 kwa hizi maofisi? Hata mmoja apate hata kazi ya kufagia peke yake. Tunakuhitaji. Asanteni.